Jina la movie ni Bury Me, maana yake ni zike, na hii ni sehemu ya kwanza. Kwenye hii movie kuna hawa wanawake watatu, Chacha, Vanessa na Constance, ambao ni wafanyakazi wa mochwari. Sasa hawa wanawake ni wachawi na huwa wanatumia roho za marehemu wanaoletwa mochwari kujipatia utajiri. Lakini ukiachana na hivyo, pia wanauza viungo vya hao marehemu wanaopelekwa mochwari kwa watu wanaopata utajiri kwa njia za kichawi. Sasa roho za hao marehemu zinapotumika na hawa wanawake huwa hazipumziki, zinaenda kutumikishwa kwenye ulimwengu mwingine ambao roho zilizoshindwa kupumzika kwa amani huwa zinaenda. Sasa hizo roho zinavyozidi kufanya kazi huko ndo jinsi ambavyo hawa wanawake wanazidi kujipatia pesa. Katika hizo harakati zao, hawa wanawake wakajikuta wanatumia roho ya binti mmoja anayeitwa Onyinye ambaye alitokea katika familia ya kitajiri. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, huyo Onyinye akawa anawatokea kila siku, anawaambia wampumzishe, na njia pekee ya kumpumzisha ni kwa wao kwenda kukiri mambo yote waliomfanyia kwa wazazi wake. Sasa leo tunamuona Chacha na Constance wakiwa wapo kazini. Chacha anasema natoka, lakini kumbuka kumwambia Vanessa afikishe mzigo wangu kwa Chief Okafo. By the way, anarudi saa ngapi? Sijajua, ila alisema atarudi tu muda sio mrefu. Basi sawa. Ile Chacha anaondoka akasikia kama ameongeleshwa. Akauliza umesema nini? Mimi si nimesikia umeniongelesha au? Mimi mbona sijasema chochote. Saa hiyo hiyo tena akasikia ile sauti inamwambia nataka kupumzika. Akawa anatafuta sauti inapotokea. Cha ajabu hapo hapo akabadilika akawa yule binti Onyinye. Constance alivyoona hivyo akaanza kupiga makelele, kumbe ni ndoto ambayo alikuwa anaota. Sasa rafiki yake Vanessa alikuwa naye, akawa anamuuliza we vipi, kwani una shida gani? Lakini Constance akawa kama amepagawa, nimeota ndoto mbaya sana. Sikia, hebu kaa kwanza. Chacha naye akafika, nini kinaendelea hapa? Chacha, ni wewe ambaye nimekuota kwenye ndoto, ulikuwa umesimama alafu ghafla ukageuka kuwa yule msichana wa kitajiri. Wakati anaendelea kujielezea, ikasikika tena ile sauti aliyosikia kwenye ndoto na wote wakaisikia pia. Sauti inasema niacheni nipumzike. Sasa wakawa wanatafuta inapotokea. Chacha akawaambia sidhani kama inatokea hapa, itakuwa inatokea kwa majirani. Kwa hiyo wala hata msiogope, turudi kazini. Basi wakarudi kazini. Tutoke huko tuje nyumbani kwa mwamba mmoja hivi anaitwa Mr. Martin. Huyo ndo baba yake na marehemu Onyinye. Jamaa anaingia chumbani kwake, anamkuta mke wake analia. Anamuuliza nini kinachokusumbua? Mbona bado unalia tu? Nimeshakwambia wala hata usiendelee kulia, binti yetu Onyinye ameshafariki. Hakuna kiwango cha machozi ambacho kinaweza kumrudisha. Ni sawa binti yetu amefariki, lakini kuna kitu hujajua bado. Roho yake haijapumzika na anateseka sana. Basi ikabidi jamaa mfariji mke wake. Sasa siku moja Constance akiwa yupo nyumbani anaoga, akasikia kama kuna mtu anagonga mlango. Basi akatoka bafuni anauliza ni nani huyo anagonga, huko anamtafuta huyo mtu. Nani anagonga? Hebu ongea basi nikusikie. Sasa ile anageuka akakutana na Onyinye, anamwambia nataka kupumzika, nipumzisheni. Chacha akatoka nduki kuelekea nje. Huku nje rafiki yake Vanessa naye alikuwa amepoa, lakini ghafla akaanza kusikia ile sauti ya Onyinye inamwambia vile vile nataka kupumzika. Ikabidi naye atoke spidi. Ile anaelekea ndani akakutana na mwenzake akiwa anakimbia huku anapiga makelele. Akamuuliza Constance, na wewe umesikia sauti? Ndio, nimeisikia na nimemuona pia. Umemuona nani? Yule binti niliyemuota jana kwenye ndoto ndo nimemuona tena ndani. Hebu acha utani. Kwa nini nifanye utani na issue kama hii? Kama natania twende ndani ukamuone. Hebu twende huko ndani na mimi nikamuone huyo mzimu mwenyewe. Basi wakaenda hadi ndani, lakini kufika hawakumkuta mtu. Nilimuona akiwa amesimama pale. Yuko wapi sasa? Sijui, mimi nilimwacha pale, labda atakuwa amekimbia. Hebu nisikilize. Kama ni utani siutaki.